Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, na bonyeza alama subscribe, kisha weka alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka. Leo niko hapa kwa ajili ya kuleta taarifa kuhusu usajili ndani ya Young Africa Sport Club. Mpaka sasa tumeona utulivu mkubwa ndani ya kikosi cha Young Africa Sport Club kuelekea katika dirisha kubwa linaloenda kufunguliwa la usajili. Inaonyesha viongozi wako makini sana kufuatilia na kuskauti wachezaji mbalimbali ambao wataenda kuimarisha kikosi hicho. Kiufundi ukiangalia kikosi cha Yanga kinahitaji marekebisho ambayo sio makubwa sana kama wachezaji wao hawataenda kuondoka ndani ya timu hiyo, lakini kama wachezaji watabaki hawa hawa ndani ya timu hiyo kwa msimu huu mwingine wataenda kuanza, basi marekebisho yatakayohitajika ni madogo sana, hasa hasa marekebisho yanahitajika katika eneo la ushambuliaji. Katika eneo la ushambuliaji timu ya Yanga imekuwa butu zaidi katika kufunga magoli, na kwa msimu huu uliopita imestruggle sana, na ukiangalia safu ya ushambuliaji ya Yanga inayoongozwa na Joseph Guede pamoja na kina Musonda ina magoli machache sana. Yanga imekuwa ikifunga magoli kutokea kwa viungo washambuliaji wakina Aziz Ki. Hivyo Yanga msimu ujao inabidi sajili striker ambaye ataweza kuwa na uhakika wa kuipatia Yanga goli katika kila mechi. Huyo atawasaidia katika mashindano mbalimbali ya ligi kuu, mashindano ya klabu bingwa na mashindano mengineyo ambayo Yanga itakuwa inashiriki. Cha muhimu ni kuhakikisha wanaleta striker ambaye anaweza kufunga magoli na striker mwenye ujuzi, mwenye sanaa ya ufungaji. Hivyo kijumla Yanga inahitaji mshambuliaji aliyekamilika kama Percy Tau, huyu anayekipiga katika klabu ya Al Ahly kwa sasa. Kwa hiyo Yanga mfano ikapata striker kama huyu, ni striker ambaye anaweza akafunga magoli katika kila mechi, anaweza akakupatia kile unachokitaka kwenye timu yako. Wachezaji kama hao sio kwamba ni ngumu kuwaleta, ila cha muhimu ni kuweka mzigo mezani, pesa ikalete mchezaji. Pesa ndio inazungumza katika kila kitu katika mpira. Hakuna mchezaji aliyoandaliwa kusema ni wa kucheza timu fulani tu, hapana. Mchezaji anatafuta pesa, hivyo pesa ikiwekwa, mchezaji anaenda kucheza sehemu yoyote. Hivyo Yanga ikiweza kuweka dau nono na kumvuta mchezaji kama Percy Tau ndani ya kikosi cha Yanga, na kuambia Yanga itakuwa tishio maradufu Afrika, kwa maana kwa sasa Yanga imekamilika, ila ni maboresho machache hasa katika eneo la ushambuliaji. Yanga iweke mzigo, imlete Percy Tau akalishwe mipira na kina Aziz Ki, akalishwe mipira na kina Mudathir Yahya, aweze kutupia magoli. Yanga itafika mbali sana, nakwambia Yanga itafika mbali sana. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Naomba kama bado hujasubscribe, bonyeza alama subscribe, kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, bye bye.